Wanaanzisha habari mbaya ujue. Mimi sijaelewa mimi. Ulikuwa wapi usielewe? Utaelewa Jumapili ijayo, rudi. Amen. Waleta habari mbaya, walikuwepo ujue. Biblia haiandiki majina yao, wanaandika tabia yao. Watu wasiojulikana hawatajwi hapa. Wakaja watu kutoka kwa mkuu wa sinagogi, wale wale wanaomboleza, wanamletea habari mbaya ya hilo, wanatangaza tangazo la mauti katika jina la Yesu. Wanasema, ya nini kuzidi kumsumbua mwalimu? Yaani ukijieleza dunia inakuona msumbufu. Hata kwenye vikao ukijieleza, sema huyu msumbufu. Ukijieleza mwanamke, anasema kijana mke kisumbufu saizi. Amen. Na hakuna swali la kipumbavu la mwanamke huyu. Mume anaheshimiwa, mke anasikilizwa na anatunzwa mke. Ndoa ina vipindi vitatu, miaka 40 mpaka 45, 50, mwanamume tulia utunzwe. Goma ufe na njaa. Naandika kitabu kinaitwa Ndoa na Tabia za Umri. Mwanamke swali lake, hakuna swali la kipumbavu la mwanamke. Hata mkiwa wote ndani atakuuliza anayepita nje nani? Mwambie kibaka huyo, utamwona ah. Umemwambia usiku sina hela, asubuhi atakwambia hivi hapa utamaliza lini? Unamwangalia unasema ah, nitamaliza mke wangu. Wala usimwambie wewe vipi? Jana nimekwambia sina hela. Ah ah. Atakuuliza uko wapi? Selander Bridge. Uko wapi? Wewe jibu tu. Mbuyuni. Uko wapi? Moroko. Haleluya. Wakaja watu, kuna watu walioleta habari mbaya kwenye ndoa yako. Kuna watu walioleta habari mbaya kwenye kwaya. Kuna watu walioleta habari mbaya kwenye kanisa, hawatajwi majina, wamo. Hata kanisani wapo waleta habari mbaya, wanatangaza tangazo la mauti. Yupo Yesu anayetangaza tangazo la uzima. Hakuna ndoa itakayokufa katika jina la Yesu. Hakuna biashara itakayokufa katika jina la Yesu. Hata kama kuna korona hakifi kitu. Tunaye Mungu zaidi ya korona. Amen. Tunaye Mungu zaidi ya kimbunga. Kilipokuja kimbunga Jobo, mimi niliwatumia watu ujumbe nikasema hatuombi kimbunga kiondoke, bali Mungu akibadilishe uwe upepo mwanana katika jina la Yesu. Amen. Sio kila wakati unaomba maadui waondoke. Hata ukiamka asubuhi omba maadui waongezeke. Na niongezee maadui, maadui, maadui. Wewe omba. Amen. Omba watu wa kukukwaza waongezeke, wana faida. Kama Hana asingetokea Penina, Hana asingepata mtoto, asingeomba maombi ya kuugua, angeomba kirahisi rahisi asingepata mtoto. Omba Mungu akuongezee wachokozi. Ukiamka asubuhi sema wachokozi, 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 njoo. Mimi unajua miaka ya nyuma nilikuwa nacheza boxing, Simba Boxing Club. Nilikuwa nanyanyua chuma Mchikichini bodybuilding. Hakuna mkoa nisioenda. Nimetoroka kwenda South Africa, nikatoroka kwenda kuchimba dhahabu Chunya. Sasa mine Makongos Matundasi. Nikapata hela kwenye machimbo ya dhahabu, nikarudi nikanunua kiwanja maeneo ya Pugu Kajiungeni, viwanja 6. Pembeni nilikuwa na mtu mchokozi kweli, nikajuta kwa nini nimenunua karibu yake. Lakini Biblia inasema kwenye Mithali sura ya 16 ule mstari wa 4 inasema Bwana amefanya kila kitu kwa kusudi lake, naam hata wabaya kwa siku ya ubaya. Katikati ya wabaya lipo kusudi la Jehova katika jina la Yesu. Amen. Yule mtu akanikorofisha sana ujue. Nikatamani hata ningebomoa kwa kajumba na nihame eneo lile, nikaona kama balaa na nuksi. Lakini nikasema ngoja, Mungu pengine ananipa hiki kiwanja. Kufuatana na huyu mchokozi nitapata eneo kubwa. Nilikuwa nafuga paka wengi, napenda kufuga paka. Nikachukua paka mmoja nikamnyoa panki, nikamvalisha ushanga shingoni na miguuni, nikamtupa pale nyumbani kwake. Akagoma kuhama. Amekuja kuniambia kuna watu wamenitupia paka mheshimiwa na asiondoke. Siku nyingine nikachukua bonge la jogoo nikalinyonyoa zima zima manyoya, nikalivalisha ushanga na hirizi kiunoni ya kufunga funga, nikalitupa nyumbani kwake. Jogoo limenyonyolewa manyoya, linavyotembea lina ushanga. Wewe mwenyewe akaja kuniambia nakuuzia, utanilipa kidogo kidogo. Nikabeba safari katika jina la Yesu. Nikapata bonge la eneo katikati ya wachokozi. Yupo Jehova katika jina la Yesu. Pokea majibu ya Bwana kwa jina la Yesu. Haleluya. Mtu mmoja akasema mbona nyie mnahubiri kwa makelele? Sisi tuko vitani hapa. Ungeona majeshi ya mapepo huko mbele yanavyoruka, tuko vitani hapa. Shetani, ungeona majeshi ya wezi wanaoiba ndoa zetu, wanaiba amani yetu, hatuwezi kuhubiri polepole. Hapa tuko vitani. Amen. Hakuna jeshini wakasema mbele tembea, atembee mtu. Jeshini, hey, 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 wenyewe utatembea. Kila sauti ina mahali pake. Kuna sauti ya chumbani ya sebuleni, kuna sauti ya mpiga debe mia.
Kama wameenda college moja. Hapa tuko vitani. Mwizi hawezi kunibia smartphone yangu nikasema, "We mwizi, nirudishie basi." We vipi? Amen. Wakafika nyumbani kwa mkuu wa sinagogi, wale watu wakamwambia, ya nini kuzidi kumsumbua mwalimu? Hata kama wanadamu wanakuita msumbufu, kama unayo matumaini kwa Yesu usinyamaze. Amen, usinyamaze, sema na Mungu wako katika jina la Yesu. Amen. Hiyo 35, kwani kuzidi kumsumbua mwalimu, binti yako amekwisha kufa. 36, Biblia inasema naye Yesu aliposikia lile neno lililonenwa, akamwambia mkuu wa sinagogi, msingi wa tatizo lake sio mauti, msingi wa tatizo lake ni hofu. Usiogope, amini tu. Naye Yesu alipolisikia lile neno lililonenwa, shida yetu tunataka kusikia kila kitu, mambo mengine tumwachie Yesu asikie. Amen. Kasome Mika 7:7, Mika sura ya 7 mstari wa 7, yuko Mungu anayetusikiliza. Kasome Zaburi ya 69 mstari wa 33, Bwana anawasikiliza wahitaji. Amen. Yupo Mungu anayetusikiliza hata kama wanadamu hawatusikilizi, hata kama wanadamu wametuacha, yupo Mungu katika jina la Yesu. Kasome Zaburi ya 116 116 mstari wa kwanza, wa pili na watatu. Haleluya, nampenda Bwana kwa kuwa isikiliza sauti yangu na dua yangu, nami nitamwita siku zangu zote, maana amenitegea sikio lake. Kamba za mauti zilizunguka, shida za kuzimu zilinipata, niliona tabu na huzuni. Yuko Mungu anayetusikiliza. Kasome Yohana sura ya 11 mstari wa 41. Yesu akawaambia wale watu, liondooni jiwe kwa Lazaro. Baadaye akainua macho yake juu akasema, ninakushukuru.